Naam, shukran Mungai. Kwingineko mtazamaji, ni kuwa mama wa taifa Rachel Ruto amekariri haja ya wanawake kuwa kwenye mstari wa mbele katika kufanya maamuzi pamoja na kubuni sera zitakazosaidia kufikia malengo maendeleo endelevu. Mama wa taifa aliendesha baiskeli kwa umbali wa kilomita 10.8 kutoka Ikulu hadi afisi ya makao ya Umoja wa Mataifa. Alisema uendeshaji baiskeli una manufaa ya kiafya na vilevile unawiana na malengo ya maendeleo endelevu nambari 11 na 13 kuhusu mbinu bora za uchukuzi pamoja na kufikia lengo la kuondolea mbali uchafuzi wa hewa kupitia gesi zenye sumu. Mama wa taifa aliyezindua Umoja wa Kimataifa wa Miji Mikuu kuhusu usalama barabarani chini ya mradi Share the Road campaign'alitoa wito wa kuwepo kwa heshima na maridhiano baina ya madereva na waendeshaji baiskeli.
SDG 3, which advocates for good health and well-being, enhances personal health and offers numerous health benefits, including improving cardiovascular fitness and boosting mental health.
Can do to ensure that no one is.
If women are given the right opportunities and tools, they have the power to uplift themselves and their communities. This is the reason why I advocate for and insist that women must be at the center of shaping cities and communities.
Women continue to face discrimination through structural and systematic barriers that prevent them from taking leadership roles. This results unequal access to rights. Our work. I strongly encourage my teams